Sawa, kwenye usiku wa wawekezaji, moja kati ya mwekezaji ambaye akajitokeza ni Shift. Anakuaje mzee wangu?
Yeah. Bwana, kama kawaida na nashukuru Mungu niko hapa mzima kabisa.
Ndio.
Na vile sisi husema uwekezaji uendelee.
Okay. Wewe ni miongoni mwa wawekezaji kama Hanscana alivyosema, kwa sababu hapa walikuja hapa wote wawekezaji. So tukikuona hapa naamini wewe ni mwekezaji.
Of course, there's goalkeeper to get rid of the ball rather more quickly
Yeah.
Wewe kwenye upande wako wa uwekezaji, especially kwenye masuala haya ya michezo ya kubahatisha, ni kiwango gani cha pesa kirefu ulikopoteza usema da?
than they used to. 8 seconds now. Stop the rule. Referee's going to be razor sharp with it.
Kanjibai huwa anaisha sana. Yaani kwa kumtandika tunamtandika kwa moja ama nyingine, lakini si unajua sometimes unavyowekeza si daily routine unaweza ukawa unapata.
Count down the goalkeeper, 5 seconds. Notification, isn't it,
Umenielewa? Mwingine naye anakutandika. Kwa hiyo mara nyingi kwa sisi wabashiri wataalamu ambao tunazijua engo na ujue kuna watu wana bet afu kuna watu wanawekeza.
Full length of time. Manchester Penalise Refa Gonzalez.
Sisi ni wawekezaji.
He's making the argument.
Mwekezaji unazungumzia pesa nyingi hapo, unaweka bunda.
He has stoops there.
Ukilivuna unalivuna bunda kubwa zaidi.
Gonzalez stoops, sorry.
Sure.
Yeah, kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo, tumekuja kwa kuiadhimisha siku ya leo, na nina imani siku ya leo, yani hichi kitu kinakwenda kufungua taswira mpya sana katika jamii yetu ambayo inatuzunguka hapa Tanzania, na watu kuchukulia uwekezaji si sehemu nyingine yoyote.
He's got a right to go for that in his foot. I mean, he's not looking. I suppose it's on the borderline, isn't it? You can argue the referee giving that.
Unaweza kuwekeza pia hata kwenye kubeti ukabashiri.
Be sharp in that area of the pitch, though, Wolves.
Kuna watu na akili majini zile bado hawajajua jinsi gani wanaweza wakaanza kuwekeza.
Moving his partner in the arc.
So kupitia Keka App ninaamini kwamba moja kwa moja watu wataanza kuwekeza, watu wataanza kupiga mizigo yao, watu wataanza kuenjoy hela.
Into the loose balls whenever there's a little bounce in. 50-50 in the middle, they're right onto it.
Unajua tuko kwa sababu ya kutafuta pesa. Kuna pesa ziko hapa na zinahitajika kuweza kuzichukua vile vile.
Bernardo Silva.
Yes brother.
Gonzalez.
Pengine kwa sababu kumekuwa kuna story nyingi, kuna watu wana bet, kuna wengine wanawekeza.
Nouri.
Yule ambaye pengine anaweka pesa ndogo alafu anachagua timu nyingi sana, yule unaweza kumshauri nini?
Unajua ukishakuwa mtaalamu wa kubashiri, yani uwekezaji hauhitaji kutesa akili sana. Unatakiwa tu ubashiri kutumia akili.
To mention there, Lucid.
Unajua ukishazungumzia uwekezaji unaweka bunda. Sasa huwezi kuweka bunda ukaweka timu 20, 30, 40 zote, timu 40 za nini? Unachagua timu zako ambazo una sure odds zako nzuri, au sio unatia bunda lako linatosha pale, unaona yes, nikibamiza hapa, nikimbamiza hapa, nikiondoka, nimeweka labda nimeweka milioni 5, mkeka wa milioni 5. Nikiondoka hapo na bei gani hapo mbele? Si nimechukua timu zangu tu kadhaa, tunaondoka. Ndio hivyo bro. Sasa usiweke matimu mengi, ile ni bahati nasibu. Sio sisi hapa tuna unajua mchezoni wanasema ni bahati nasibu, lakini uwekezaji hamna bahati nasibu, unaweka sure. Sisi tunaweka sure kwamba tunacheza, tuchukue hela ndio tunawekeza. Weka pesa upate pesa kupitia Keka App.
Gonzalez.
Ukiona mkeka ufate. Uchukue mkeka, tia hela, usihangaike na matimu mengi. Mimi nawashauri waweke timu kadhaa tu ambazo wanaweka kuchukua hela. Unapoweka timu nyingi kila siku utaliwa hela zako na hutaweza kupata mpunga.
Bernardo Silva.
Yeah.
Shift wewe ni miongoni mwa watu ambao unasupport sana muziki wa Tanzania. Muziki wa vizazi kipya umekuwa unasupport sana.
Doku. Ait Nouri.
Lakini kumekuwa kuna story nyingi sana kwa upande wa muziki wa Tanzania.
Gonzalez.
Kuna baadhi ya watu wanasema mahype wamekuwa ni watu ambao kuna baadhi ya wasanii kama hawaheshimu fulani, tofauti na watu wengine.
There's those little areas where Manchester City can just really smothered a little bit.
Yani mahype kuna baadhi ya wasanii wanawachukulia poa.
I know Gonzalez has to show in the end, but so patient in and around
Wewe kwa wasanii ambao wanachukulia poa mahype wanawachukulia vipi?
Unajua hii ni industry ya art, na kama tunatengeneza art ina maana moja kwa moja tunatengeneza burudani, si ndio?
his left arc, just filtering and shifting the ball. So disciplined as a back four or back five.
Na sisi ni watengeneza burudani. Kwa hiyo msanii yote ambaye anamchukulia Hyper poa, mimi naona hajatimia kiakili. Yaani akili yake kidogo haiko sawa.
Reijnders.
Kwa sababu Hyper ndo mtu pekee ambaye ana hype muziki wako. Na nawashauriki sana wasanii waelewe tu kwamba hyping ndo muziki wao.
Against the old goal.
Yaani muziki bila kuweza kuhype, una utambulishaje, una uchukuliaje, hauwezi kwenda kokote.
Yes. Tayari kama wawekezaji tushaondoka na one up ya Manchester City.
Na leo nakwambia ukweli bro, tumefanikiwa kwa nafasi kubwa sana Tanzania.
Wanangu wa over 1.5 tunasubiri goli moja.
Hypers kwa na heshima kubwa sana kwa wasanii. Na uzuri industry yetu haina watu wengi sana, unajua.
Wanangu wa 2 up
Kwa hiyo msanii yote ambaye amheshimu Hyper, mimi naona kidogo hajatimia.
tunasubiri goli lingine. Always on the end, anticipating,
Yes brother.
Mimi nataka tuzungumze, kuna issue moja, kuna wimbo mpya wa Zuchu wa Amanda umekuwa ni ngoma ambayo inafanya poa sana,
in the place where it hurts. But we have to talk about Reijnders. What a ball this is.
Yeah.
especially mpaka global. Mwanzoni wakati inatoka kuna watu walikuwa wanasema nyimbo gani, mbona kama ametuzingua, lakini this time tunaona mzigo umeenda.
Lovely feet, that little scooped pass there is top class. It's completely unlocked the Wolves' defence.
Wewe mwanzoni wakati unaiona ngoma ulisema hii ngoma itaenda itampeleka msanii mbali, ama wewe nawe ulikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao mzigo wa kawaida?
The sheer feet, but what a beautifully weighted pass. It's not easy to lift that and it not skip out of play.
Cha kwanza mimi huwa nachokiaminiki kwenye maisha, kile anachokiamini mtu, anachokiona kwamba mimi chini kitu, hii nguo, wewe hutakiwi kuambia umependeza.
Absolutely no doubts at all about the cross coming in. The intention is, I'm going to wrap this ball straight into the box, and I know my teammates at the back post.
Kioo chako inatakiwa kukwambia bwana umependeza noma sana, umeelewa?
He always is, in fairness to Haaland.
Na ukimzungumzia Zuchu unamzungumzia msanii mkubwa sana Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Massive goal scorer, but you only become that by having these kind of instincts.
So siamini kama anaweza karuhusu kuingia studio mpaka akatoka afu akatoka na kitu kibaya.
It's just a brilliantly weighted team goal, super quality play to unlock what has been pretty stubborn Wolves defence so far.
Mimi kwa upande wangu muziki wote huwa naupa sikio, naupa muda kwamba bwana, ai ngoma kali unajua unajua sekunde 2 za mwanzo yani
A real piece of quality.
Ndio.
no, hatari, umenielewa?
2018 season, 38 to back it up, 34 and he missed quite a bit of last season and off the mark for this.
Kwa hiyo kwa moja ama nyingine mimi kwa upande wangu ninaamini msanii yote anapoingia studio anaamini na kutengeneza kitu bora. Mashabiki ndio wanaamua. Unaweza kuona noma noma afu kuja mashabiki haunaye bwana huyu.
125 goals for Manchester City in just 147 appearances.
Huyu mbona miayusho huyu? But Amanda leo imekuwa kubwa.
Just that same Really is.
Na watu wameipokea vizuri, so tu enjoy muziki mzuri.
What a goal scorer.
Sawa sawa. Hongera pia Shifta.
All kinds of goals as well, but loves those tap-ins, doesn't he?
Tuendeleza kwenye miaka yako 7, sasa tunajumlisha wanane katika game ya kuwa kama hyper.
Just loves having that presence in the box. In towards Larsson and Trafford again, coming back from the offense line, very alert.
Lakini pia industry ya hyping imekuwa kubwa. Sije kusikia siku ukijiita labda king au nini, au unataka wakupe wao wenyewe title hiyo?
Yes, he's sharp. Been really impressed with him. He was trying to work the ball wide again, get crosses into the box.
Ya, unaambia sifa nzuri ni ile ya taji nzuri ni ile la kuvalisha, sio unajivalisha wewe mwenyewe.
You can see him clearly stuck in that offside position, Larsson, but John Trafford,
Ndio maana hata kuna wasanii wasinge wajiita making, sio wasanii wengine wajiita nani wafalme, sio. Haitakiwi ujiite.
very, very sharp today.
Yaani watu wanatakiwa kuita, na hiyo ndio heshima. Heshima, na pia ukijiita hivyo maana yake hakikisha umeacha legacy kubwa. Mimi nachoshukuru, mimi sijawahi kufika katika maisha yangu siku zote.
Volfer.
Kila leo ndo kwanza kama naanza. Mpaka watu wananiambiaga Shifta, ulipofikia kule sasa hivi unafanya hivi, naambia no, mimi sijafika bado. Lengo na dhumuni ni kuipeleka hyping iendelee kuwa na heshima kubwa sana Tanzania. Na hilo liko wazi na mapambano yanaendelea as mnaona. Juzi kati tulifanya experience yangu pale.
Yeah, sure.
Huwezi amini bro, mimi ndo hyper wa kwanza kufanya event yenye kiingilio na watu wakaja wakalipa.
Ndio.
Umenielewa? Ile kwa wasanii ambao ni rafiki zangu ambao wamekuja kunisupport. Lakini main show ilikuwa ni Shifta. Kila alokuja pale alikuja kwa ajili ya Shifta. Na huu uwekezaji tunawekeza kwenye
Yeah, sure.
Manchester City's favour.
nini? Kwenye kazi.
Tijjani Reijnders!
Watu wapende kazi yako, kujibrand na kufanya vitu vizuri.
That's what he was doing with regularity for Milan in Serie A.
Mtu anakuja kuamini, mimi sikufichi, sehemu yoyote haipo ukimwona ujue sehemu hiyo kuna burudani.
Yeah, sure.
And he's brought back
Na mimi sikufichi, hakuna mtu ambaye anashikilia burudani kama Hyper.
to the Premier League. Two up kwa wawekezaji imeshatiki.
Mimi ninaweza kushika mic nikaburudisha zaidi ya msanii, kwa sababu msanii atakuja ataimba dakika 15, dakika ataondoka.
Well, talk about being 1.5, tunakula kuku tu. Tuna score kuangalia kesho akina Pika bibi yake.
Kwa sehemu zote za starehe zinatakiwa ziheshimu sana huyu mtu anaitwa Hyper, kwa sababu kuanzia siku inaanza mpaka siku inaenda kuisha anayeshikilia shughuli ni Hyper.
Piece of quality that has punished the mistake. Msafi anawaza anakula kichwa. With the harshest of
Akiharibu Hyper hakuna, kwa sababu mimi ndo nawafanya watu wasiondoke.
under 1.5 tunakula kwako pale.
Yeah, kabisa.
No madeni tunaruka nao nini, unawatania, unafanya hichi, umeona watu wanakaa wana enjoy, vitu vinashuka, unaelewa?
Just like pass into the midfield, and look how Manchester City are onto it. 2, 4 players in support, but he needs no support.
Baadaye msanii anakuta kijiji tayari kimeshafanyaje,
That is a
Ishaondoka.
kimeshajaa, kimeshachangamka, you understand?
quality one-touch finish at full stretch as well, I have to say.
So yeye anakuja kufanya umaliziaji kwa sababu nyimbo zake zinapendwa, ni nzuri, anafanya vizuri.
Brilliant energy to make the run.
So tunashukuru, lakini leo hii nawaambia ukweli.
Slips it wide. What a lovely finish. That is with pace.
La
The side foot wrapped into the bottom corner.
mwema sana. Mungu ni mwema sana, na mahaipa tuheshimiane kwa sababu tuko wachache, lakini pia tujuane, tupeane.
Absolutely no chance for Sarr. Brilliant goal for Manchester City again.
Mimi yani mimi sikufichi bro. Yoyote aje, yoyote unamjua wewe.
Norwegian
Haipa yoyote anaijiona.
Yoyote. Kama mahypers wako mahyper karibu 6, shughuli moja kaka.
Ndio.
Ilikuwa dodo.
Sasa uone kama una deserve king.
Exchange for a midfield player who gets more than his share of goals.
Mimi Kings deserve.
Okay.
Ila mimi ninaamini kwamba mimi nafanya vizuri.
Started better the game.
Umenielewa?
I mean, I know it's technically not an assist, the first one, but to believe it.
Hiyo nitakwamba hiyo story ya sema bwana mahyper. Sasa walipomaliza wale mahyper wote, mimi ni hyper wa mwisho nimewekwa.
The footwork and the pass over the top.
Wale walianza mapema sasa mpaka yule tajiri alitupeleka akasema sasa Shifta atakuja atafanya nini?
And then the goal, a finish like that, showing that
Mimi nikamwambia
Akiangalia watu wameua.
just how he got that amount of goals from midfield for Milan last season.
tu mimi naitwa Shifta. Mimi jina langu tu Shifta, I'm shifting everything, you know.
Well, he arrived at his peak, one would think he's 27.
Kwa hiyo bro, wezi amini niliingia kwa mikwala kwanza. Wao wali hype wamesema mimi na hype nimelala chini.
Bars on the club already in AZ in his homeland, latterly with Milan.
Kwa hiyo kuna test tu, kuna namna tu. Na mimi nashukuru Mungu nimekuwa nimezalisha vizazi vingi sana ambavyo vinafanya ninachokifanya mimi. Yaani vizazi vyote vya hyping ambavyo naviona hapa Bongo. Ukitoa ambao wanaimba nyimbo za Kisauzi. Unajua kuna hyper, alafu kuna watu wanaimba nyimbo za Kisauzi.
Manchester City have scored with their first two attempts on target.
Umenielewa? Kwa hiyo ukitaka taielezea kwa upana sana elimu ya hyping. Kwa hiyo acha tuna matala matala, patete kwete bete.
Utaifafanua.
Umenielewa? Waburudishaji, kwa sababu ukitoa sasa unakuja kupiga mahesabu. Ukija kutoa piano, kuna ngoma nyingine huku, umenielewa? Kuna wakati ambao unatakiwa ku show up kile ambacho uko nacho, ku show up culture ambayo ipo.
Everyone looking at Pep Guardiola and Manchester City and seeing whether there's a renewed spark.
So kwa upande wangu mimi nimezalisha watu wengi sana na wadogo zangu wengi sana katika industry ya hyping.
One different team that's going to go. There are some promising signs here.
Na kama ilivyokuwa sasa, Shifta mnyama mkali ni mmoja tu kaka.
Clinical at the
Yeah, sure.
Hey.
Sawa.
Yeah.
Theme again last season.
Shifta kikupendeza, najua ndugu yangu inawezekana ashakuuliza vingi pia.
They were defensive frailties, but they certainly weren't the clinical, polished machine in terms of goal scoring as what we're used to seeing.
Mbosso, Lava Lava wote ni out of Wasafi na kila mmoja ameachia EP tangu atoke hapo. Nani style yake imekufurahisha kutangaza EP yake?
You asked me right at the top, what am I looking to see today?
Mbosso, Listening Party, Lava Lava, Yacht Party.
You're looking to see how Manchester City are going to behave, what their culture is.
Wote both.
Is it back?
Yani wote, yani mimi nimeenjoy sana.
Are they that team again? And looking at the first 39 minutes of the new Premier League season, you'd have to say that that is fully there in that team, because the way they're taking those two chances.
Huku kuna magoma kwa mwanangu Lava Lava, familia yangu Mbosso pia kaua kinoma noma noma. Unajua tu support muziki mzuri. Mimi nina imani kila mtu ana ndoto, kila mtu anapambana kutokana na maisha yake na familia yake. Kwa upande wangu mimi katika lawama ambayo naipitiaga, niseme ukweli leo, wasanii wote ni rafiki zangu.
And with Gvardiol, Kovacic, Foden and Rodri all to be reintegrated over the next 2 or 3 weeks.
Na shida ya wasanii iko hivi, ukiwa una support msanii fulani Yeye bado hujamsupport kesho, shifter mbona kwenda kwa lakini mimi nawapenda wote, nafanya nao kazi wote, wote ni rafiki zangu,
Hujamsupport. Simu nyingi.
This is the great test, isn't it, for Guardiola?
umenielewa? Na nawapa heshima ile ile kila mmoja, yani vile vile mimi hata uwe mdogo nakupa heshima kwa kiwango kile kile.
Having to rebuild a side in much the way that Alex Ferguson did time and time again at Manchester United. Yeah, absolutely. And when you're at the club
Yeah.
Hivi lifestyle ya Diamond hivi sasa, kwa sababu tunafahamu yupo Marekani na kuna baadhi ya watu wanasema vile ndo msanii mkubwa anabidi afanye, kwa sababu tumeona wasanii wengine kutoka nchi mbalimbali kama vile wakina David, wakina Burna Boy wamekuwa kuna time fulani unakuta wanaishi kabisa Marekani kwa kipindi fulani.
this length of time, you almost have to do that, otherwise you're going to stale. Signings have been important. They kind of didn't quite get on top of that last season and end up reacting a little bit in the transfer market in January. But this summer they've produced players that have done things like this.
This time tunaona Diamond naye yupo Marekani anafanya kazi zake. Hiyo unaweza kuzungumzia vipi kwenye kukuza muziki wetu wa Tanzania?
What a start to his Premier League career at Manchester City. What a lovely finish.
Kwa upande wangu Diamond kashafanya kila kitu Afrika.
He had plenty to do there. That is not an easy, easy finish, but Reijnders made it look easy.
Yaani Afrika kashafanya kila kitu. So kilichobaki ni kwenda duniani zaidi, na anachokifanya sasa hivi ni sahihi zaidi, yani kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania na asirudi.
This has been the only two efforts on target in the entire game have led to the pair of goals.
Mimi kama anasikiza hii interview namshauri asirudi Bongo, yani akae huko huko. Yani endelee kupeperusha bendera akiwa huko huko.
We are starting to see incoming players at Manchester City.
Haiwezi kuwa la Masimba na Masimba Dangote, tuko wote Mbezi, tuko wote yani, na unasikia Diamond yuko Tanzania, kwa Tanzania ni sehemu ya kuja kusalimia familia sasa hivi alipofikia na kuondoka, akae huko huko alipokuwa.
The influence of a new sporting director, Ugo Piana, taken over now fully from Txiki Begiristain.
Sisi tutakuwa tuna like, atoe magoma akiwa huko huko, tuone growth inavyozidi kwenda. Tunatamani kuona leo Simba anaenda kuijaza O2 Arena, umenielewa? Ndio dream ambayo kila Mtanzania na yes, umeelewa? Kwa sababu Simba ukimzungumzia Kiafrika kashafanya kila kitu, kashaenda karibu nchi zote za Afrika kashaenda.
Gonzalez. Away from Andre.
Sasa tunataka tuone huko duniani huko tunavyozidi kupenetrate, na tunaweza kusema huwezi kula chakula cha mbali ukiwa hapa.
Reijnders. And another City corner.
Yaani huwezi kula chakula cha Mwenge
Ndio.
Here for Wolves when they get in around, but
ukiwa huko Masaki. Ni ngumu.
Lazima ukifuate huko.
Lazima uwepo.